Mandugu zangu, nataka kuambia vijana wa Jaluo na nataka niambie wamama wa Jaluo, kwa sababu hizo kitengo mbili ndio watu wanaumia. Wewe mama, wewe kijana, uchaguzi ya mwaka 2027, Raymond Omolo akikwambia left, usiulize, enda na Omolo left. Omolo akikwambia right, enda na Omolo, kwa sababu Omolo ndiye ako na formula ya kutondoa juu ya mawe. Raymond Omolo ndiye ako na ajenda ya vijana Luo Nyanza. Mbadi ako na ajenda moja, kukununua upige mtu kwa matanga, ila ajulikane kwamba yeye ndiye ako na nguvu. Wandayi anaweza kukununua wakati wa matanga ndio usukume watu ndio ajue kwamba yeye ni popular. Lakini Daktari Raymond Omolo hana pusi kama hizo. Omolo hana jinga kama hiyo. Omolo ni adui ya maskini kule Luo Nyanza. Raymond Omolo ndio dawa ya maskini, kwa sababu ameona siasa ambayo tumechezwa na hao vinyangarika wa ODM. Sasa wako Mombasa, ukiuliza kwani Mombasa mnafanya kazi gani? ODM at 20 inasaidia Mjaluo na nini at 20? Sitima iko Luo Nyanza. Shule ni 1942 kabla sijasaliwa ndio iko Luo Nyanza. Zingine zimekaa hivi kombo na wako at 20. Barabara zipo ODM at 20. Mnachukua pesa ya CDF mnabeba nayo vijana kutoka constituency zenu kutoka Luo Nyanza kupeleka Mombasa, kila mtu 15,000. Lakini pesa hizo ukiambia weka pamoja, jenga technical college, hawawezi jenga. But saa ya kuiba pesa kwa niaba ya kubenefit, wanachukua pesa zetu wanaenda naye Mombasa. Wajaluo, kiongozi ambaye atatuondoa kwa maskini, ambaye atatuondoa kwa goons ni Mheshimiwa Super PS Daktari Raymond Omolo. But kama utazidi kufuata hao vinyangarika, my friend, Luo Nyanza tunaenda kupoteza zaidi. So nataka kuambia Wajaluo wenzetu, yule mtu ako na agenda kwetu kama jamii, yule mtu ambaye anajua Mjaluo anafaa kufanana na Mkisii ni Mheshimiwa Raymond Omolo. Lakini wa ODM ajenda yao ni moja, wewe nunulia kama malaya ya shilingi 200 na bangi ya 50, enda piga watu kwa matanga. So ni wakati wetu kama vijana kujua ya kwamba tunataka nini, na yule kiongozi ambaye na ajenda yetu hiyo, narudia my friend, Raymond Omolo hataki vita. Raymond Omolo hataki vurugu. Wanga ndio king of vurugu Homa Bay. Unaona vile watu wanapigwa Kasipul kwa sababu nani? Wanga. Ana support nani? Kijana Ong'ondo Were. Ong'ondo Were ndiye alifanya Wanga akakuwa governor. Kwa sababu alikuwa nini? King of goons. So hiyo goonism ndiye alifanya Wanga kuwa nini akakuwa governor. Nataka kuambia vijana wetu wa Luo Nyanza, hata sisi waje jamii vingine watu waone ya kwamba sisi ni watu ambao ni staarabu, watu ambao hawapendi vurugu. Tufuate daktari yule mtu aongei, lakini matendo ndiyo inaongea Luo Nyanza. Kama sio Omolo, hata hizo vitu mnaambia Homa Bay haingekuwa, haingeonekana. So uliza kama Omolo anajenga Homa Bay na pesa ya kaunti ya Wanga anaenda wapi? Si ndio inaenda naye Inda, zingine wanaenda naye Dubai, ndio hiyo inaenda sikia ODM 20 wako Mombasa. Hiyo ni pesa ya Homa Bay inakulwa. Ochilo the same same inakuliwa. But zile shule yenye kukwetu ni zile zile. Vijana, mimi nawaomba kwa upole, tuwache siasa ya rungu, tuwache siasa ya changa ya matanga, tufuate mheshimiwa daktari, kijana ambayo hataki vurugu na hana uchochezi na hataki ukabila na hataki fitina. Fitina ambayo ako nayo Omolo ni fitina ya kuondoa umaskini Luo Nyanza. So wale wa kizungu mingi ambao anapenda wa Kikuyu, anapenda wa Kisii, anapenda Wakamba, anapenda Waluya, tena atuambia anataka kuwa kingpin. So ende kuwa kingpin na hao watu unapenda. My friend, sasa tumejanjaruka. Tutakuuliza wewe umefanyia Mjaluo nini? It is our time we as Luos to identify ya kwamba Omolo is the best man, Omolo is the right man. Kama sisi vijana, mtu asikudanganye. Ukidanganywa fuata goons, utakuwa maskini, CDF itakuwa nakuliwa. Watu wananunua ranking ya uongozi. I am the best MP, I am the best governor. Lakini ukienda zero work. My friend, tufuate Wuod Kanyipir, ndiyo kiongozi ambayo hataki umaskini Luo Nyanza. Wale ambao wanalia kwamba hajapelekwa Mombasa, inategemea unacheza siasa gani,
Kweli.
inategemea network yako iko wapi.
Kweli.
So niliwaambia Jacaranda, nyinyi ni watu wa maandamano, so ngojeni maandamano, mtapewa pesa 30,000 imewatosha kufanya maandamano.
Hiyo ndio klasi yenu. So mwache kulingalia oh, ODM. Nyinyi watu wa maandamano. Sasa maandamano yuko. So kama maandamano iko, mngoje 30,000, mtapewa 30,000 ya maandamano.
Waende mjengo sasa.
Mimi nataka kuambia Winnie Odinga ya kwamba kuna kitu kimoja ambayo leo umesema ambayo iko na maoni sana na wananchi haswa ndani ya ODM, ya kwamba mara mingi ODM kuna watu ambao wanadhani ya kwamba ODM walipata hapo, so ni jukumu lao kutumia ODM jinsi wanataka. Winnie Odinga, ni wewe mwenyewe utakayerudisha vijana kwa chama cha ODM. Ni wewe mwenyewe ndio utakayerudisha vijana katika kwenye chama cha ODM. Kwa sababu gani? Aladwa, ule PR ya Homa Bay, ule Madam Angela Gladys, ule Katel kwetu ya Suna East, Junet Mohamed, au ni watu ambao wataki vijana, kwa sababu Raila aling'ang'ana kutengeneza ODM 205, 207, kisha hao watu wakapata ODM. Sasa wamegeusha ODM ni kama private part yenye huwezi fikia, ya kwamba lazima uone mtu kando ndio uangaliwe kama utapewa tiketi, lazima uone mtu kando ndio uchaguliwe youth leader. Nataka kuambia Winnie Odinga, ni wewe mwenyewe utakayerudisha nidhamu, ni wewe mwenyewe utakayerudisha heshima kati ya vijana na chama cha ODM, kwa sababu kuna cartel, na cartel number 1 Junet Mohamed, wa pili Gladys Wanga, wa tatu Aladwa, wa nne Opondo Kaluma.
Ochilo.
So wao hawawezi penda vijana. Ndio maana leo umesema kwamba ODM haikutengenezwa kwa boardroom. ODM ilitengenezwa kupinga maovu, lakini ODM ya leo ya kina Wanga wana support maovu kwa sababu wanabeba pesa ya damu ambayo hii maovu inafanya.
Goonship politics.
So ni wewe mwenyewe kama kijana utakayerudisha vijana wako kwa chama wa ODM. Jambo langu ya pili, nimesikia watu wakilalamika, oh, broad base, oh, broad base. Broad base ni ya wabunge wa ODM. Broad base ni ya goons ya ODM. Broad base ni ya magavana wa ODM, kwa sababu kuna goons ya ODM, hiyo ni broad base. Kuna wabunge wa ODM, broad base. Then kuna magavana wa ODM, broad base. Hao watu watatu hawana formula yoyote ya kutengeneza serikali Kenya hii, na watakuwa nayo. Hawana. Ndio maana unasikia kwamba tuko broad base, tuko serikali. Wakati wa serikali ya Moi tulikuwa na mawaziri karibu 6. Sasa leo hao wawili hao gargaria, mwingine ni wa energy, hata stima kwa haiko Nyanza. Wengine mwingine ni wa finance. Sasa ndio Wajaluo ndio maskini zaidi. Pesa nakalia kutongoza watoto wa wanawake. So amepewa bwana, acha kutupigia kelele bwana.
Ochilo bye.
Pesa kuna ya finance badala in power Wajaluo, namna Nyachae alipower Wajaluo, sasa amenyamaza. Ile siku atatolewa ikiwekwa Mkikuyu, wa Mkikuyu ni mwizi. Wewe si uibe, unaiba unakula na malaya Nairobi, badala uibe upewe wa vijana wenu, vijana wenu. Asante sana, Mungu awabariki.